Kitabu cha Waamuzi.
Mlango wa 14. Samsoni akatelemkia Timna, akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha akapanda, akawaambia baba yake na mama yake, akasema, nimemwona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Basi mnipatie nimwoe. Ndipo baba yake na mama yake akamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote, hata uende kumwoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, nipatie huyo, kwa maana ananipendeza sana. Lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala Israeli. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakatelemkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna. Na tazama, mwana simba akamgurumia. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake. Lakini hakuambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Basi akatelemka na kuzungumza na huyo mwanamke, naye akampendeza Samsoni sana. Kisha baadaye akarudi ili kumtwaa, naye akageuka kando kuuangalia mzoga wa huyo simba. Na tazama, nyuki wengi walikuwamo ndani ya mzoga wa simba na asali. Akatwaa asali mikononi mwake, akaenda mbele, huku akila alipokuwa akienenda. Akawafikilia babaye na mamaye, akawapa, nao akala. Lakini hakuwaambia ya kuwa ameitwaa hiyo asali katika mzoga wa simba. Basi babaye akamtelemkia huyo mwanamke. Samsoni naye akafanya karamu huko, kwa kuwa vijana ndivyo walivyokuwa wakifanya. Basi ikawa hapo walipomwona, wakamletea wenziwe 30 wawe pamoja naye. Samsoni akawaambia, mimi nitawategea ninyi kitendawili. Kama mwaweza kunionyesha katika hizo siku 7 za karamu na kukitambua, ndipo hapo nitawapa mavazi 30 ya kitani na mavao mengine 30. Lakini msipoweza kunionyesha, ndipo hapo ninyi mtanipa mimi mavazi 30 ya kitani na mavao mengine 30. Basi wakamwambia, haya, tega kitendawili chako ili tupate kukisikia. Naye akawaambia, katika huyo mwenye kula katoka chakula, katika huyo mwenye nguvu ukatoka utamu. Ikawa kwa siku ya 7 wakamwambia mkewe Samsoni, bembeleze mumeo ili atuonyeshe hicho kitendawili, tusije tukakuteketeza moto wewe na nyumba ya baba yako. Je, mmetuita ili mpate kuichukua mali yetu? Je, sivyo? Basi mkewe Samsoni akalia mbele yake akasema, wewe wanichukia tu, wala hunipendi. Wewe umewategea kitendawili hawa na watu wangu, nawe hukuniambia mimi. Naye akamwambia, angalia, sikumwambia baba yangu wala mama yangu, nami nikwambie wewe? Naye akalia mbele yake hizo siku 7, wakati ulioendelea karamu yao. Basi ikawa siku ya 7 akamwambia, kwa sababu alikuwa akimsisitiza sana. Naye akawaambia wale wana watu wake hicho kitendawili. Nao watu wa mji wakamwambia siku ya 7 kabla ya jua kuchwa, ni kitu gani kilicho kitamu kuliko asali? Ni kitu gani kilicho na nguvu kuliko simba? Naye akawaambia, kwamba hamkulima na mtamba wangu, hamngekitambua kitendawili changu. Roho ya Bwana ikamjilia juu yake kwa nguvu, naye akatelemkia Ashkeloni, akapiga watu waume 30 katika watu hao, na kuzitoa nyara zao, na kuwapa hao waliokitambua kitendawili mavao hayo. Hasira zake zikamwaka, naye akakwea kwenda nyumbani kwa baba yake. Lakini huyo mke wa Samsoni aliozwa mwenzake, ambaye alikuwa amemtendea kama rafikiye.